Yeah man, kikawaida Bantu TV imekuwa na msemo wa twende ulimwenguni, lakini ninja mmoja nimekuwa na msemo wa chafu lakini nyeupe, lakini of course inakaa kitaalam zaidi na mambo yalikuwa yanaenda sawa tu, si ndivyo? Yes, ninja mmoja kwenye MRC, naitwa BKZ Crispin all the way from MRG Mo TZ. Nifuate Instagram natumia Crispin236. Cha kufanya tu mchongo wa sasa hivi hapa, inabidi ubonyeze neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zetu kila tukiweka kitu kipya, basi unakuwa unakipata tu bila shida, bila charge, bila ngengenge, bila saka nini, mambo yanakuwa yameenda sawa, si ndivyo? Yes, kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kudondoshia michongo yote ambayo ina trend mjini kule, inamaanisha kwenye mitandao ya kijamii na kuletea zile story kubwa ambazo zinakuwa zinafanya vizuri kule. Sasa leo kupitia News Bantu TV nipo na Rose Ndauka, amezungumza kuhusiana na ujio wa Idris Sultan kwenye Bongo Movie. Amesema mshikaji amejikeep busy sana kwenye Bongo Movie na wasanii wa kiume wa Bongo Movie wajiandae, kwa sababu mshikaji like now amekuja vizuri na anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Pia Rose Ndauka amejaribu kukanusha taarifa zinazosemekana kwamba huenda ikawa na bifu na mwanadada Shamsa Ford. Amesema hiyo kupitia Bantu TV leo hii kusema kwamba hana bifu na msanii yoyote wa Bongo Movie, Bongo Flava na msanii yoyote wa nchini Tanzania. Endapo kama kuna msanii yoyote ambaye anahitaji kuweka bifu na yeye, amen, inabidi SK stay chini kidogo, akae pembeni, kwa sababu yeye hana bifu na msanii yoyote na wala hahitaji kuwa na bifu ya msanii aina yoyote. Amefunguka kupitia Bantu TV Rose Ndauka.
Nimependa waigizaji waliokuwepo pale.
Na umeonaje vitu ambavyo wamevifanya? Wamefanya kama Rose angekuwepo au wameboronga vile ambavyo tofauti na wewe ambavyo ungekuwepo, wamefanya kitu tofauti? Umeonaje kwa upande wako Rose?
Kiukweli mimi ni kuna macho ya kuangalia kwamba wamefanya nini. Kwa hiyo nimependa, nimefurahi nilichokiona. Yes, naona wamefanya kama Rose angekuwepo.
Na je, vipi unahisi kuwa Idris ni anaweza kawa ni mwigizaji ambaye anaweza kaleta challenge kwa waigizaji wa kiume wa Bongo au kwa waigizaji wote wa Bongo? Anaweza kawa analeta changamoto yoyote kwa Idris?
Idris anaweza akaleta challenge katika tasnia ya filamu Tanzania. Yeah. He's talented. So atumie talent yake vizuri ili aweze kusaidia pia na vijana wengine kufika pale yeye alipofika. Namwambia nafasi yake iko kivyake vyake. He's unique. Kwa hiyo anatakiwa atumie ile uniqueness yake kuweza kuleta mabadiliko chachu kwenye tasnia ya filamu. Idris, unafanya vizuri, jitahidi sana kutumia talent yako vizuri.
Lakini Rose, hebu tujaribu kuteta kidogo, tujaribu kuweka kaumbea fulani hivi, tuweke exclusive kidogo. Vipi kuhusiana na wewe na Shamsa? Kuna tofauti wowote unaonyesha kati yako wewe na Shamsa? Maana kuna video clip alikuwa ameipost Shamsa inaonyesha kama kuna utofauti kati yako wewe na Shamsa. Vipi? Kuna tofauti kati ya wewe na Shamsa au ni aje? Vipi uliona video ambayo alikuwa ameipost Shamsa Ford akiongeongea pale?
Mimi niko sawa naye, sijui kama yeye yuko sawa na mimi. Actually sipendi kuongelea sana kwa sababu sijaielewa.
Lakini Shamsa anaonekana kama sio mtu wa hivyo. Vipi, hamjawahi kukwazana sehemu yoyote kati ya wewe na Shamsa? Maana tuweke wazi hilo Rose. Hamjawahi kukwazana kati ya wewe na Shamsa ama tofauti ya aina yoyote inakuwaje?
Inawezekana kukwazana kwa kibinadamu ni kitu cha kawaida sana. Never.
Sasa Shamsa, nyinyi ni waigizaji, nyinyi ni watu ambao mpo kwenye kategori moja, mnafanya kazi sehemu moja. Hamjawahi kupishana labda kwenye biashara zenu, mambo yenu binafsi, hamjawahi kukwazana chochote. Na kwa nini labda unahisi inawezekana kama umemkosea wakati huwa sio mtu wa karibu naye sana, sio mtu wa kutembea naye, wa kutoka naye out? Kwa nini unahisi kama inawezekana umemkosea yeye?
Kiukweli mimi na Shamsa, yani nikiongelea ukweli, sehemu pekee ambayo tunakutana ni kwenye kazi. She's not that my friend kwamba tutakutana tu labda tuna hang out, labda kwenda dinner au kuongea vitu fulani. Hapana, ilitokea tu alikuja kwenye birthday party ya mwanangu, that's it. Nadhani hiyo ndo event ambayo imetokea tofauti na kazi. Otherwise sijawahi kuwa na event na Shamsa tofauti na kazi.
Au huenda tatizo likawa limeanzia pale ambapo alipokuwa amekuja kwenye birthday party yako, birthday party ya mtoto wako, au tatizo lilikuwa limeanzia wapi?
I don't know, I know nothing.
Baada ya kuona video ambayo alikuwa ameposti mwanadada Shamsa Ford, wewe kama wewe Rose Ndauka, baada ya kuiona una kipi cha kumwambia Shamsa Ford, na ili uweze kupunguza maswali mengi sana kwa waandishi wa habari ambao wanakuwa wanakufuata kufanya nawe interview kuhusiana na issue ya Shamsa Ford, una kipi cha kumwambia Shamsa Ford na una kipi cha kuambia waandishi wa habari?
Kiukweli sina cha kuongea. Yeah. Yani sijui kama kuna tatizo. Kiukweli hapana.
Sasa Rose, nyinyi kama nyinyi ni wasanii kama wasanii, kuna kiki nyingi nyingi ambazo zinakuwa zinaandaliwa. Tumeona baadhi ya kiki watu wanajizushia, mtu kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Kwa upande wako Rose, haujawahi kuandaa kiki yoyote labda ukafanya alafu baadaye ukajutia kuona kwamba yes, hii kiki nilikuwa nimeifanya lakini da, ilikuwa imeniharibia mambo yangu mengi sana, imenipotezea. Kwa upande wako vipi?
Sijawahi kutengeneza kiki yoyote kwenye maisha yangu. Nadhani mimi mwenyewe ni kiki, kwa hiyo I don't need kiki.
Na vipi unavyoziona sasa hivi kiki zinakuja sasa kwa upande wako, tunazungumzia Shamsa Ford Weza ana ugomvi na Rose Ndauka, Rose Ndauka ana ugomvi na Shamsa Ford, hivi na hivi, mambo yameenda mengi, yamekuwa mengi mengi kidogo. Kwako hizo kiki unazichukuliaje? Labda zimekaaje kwa upande wako Rose?
Mimi huwa namwachia Mungu kwa sababu Mungu ndo anaweza akatujaji sisi vizuri kuliko sisi wenyewe ambavyo tunaweza tuka.
Okay, sawa, tuachane na mwanadada Shamsa Ford. Kuna msanii yote wa kike ambaye sasa hivi labda una ugomvi naye au ushaikuwa kwenye bifu naye?
Hapana, yani usitegemee kusikia bifu kutoka kwangu kuhusu.
Sasa Rose, kwa upande wako inaweza ikawa imekaa hivyo sawa, ndio. Lakini kama kuna mtu anakuchukia, mimi kama mimi Crispin hapa naweza kawa nakuchukia wewe Rose. Imekaaje kwa upande wako kama kuna mtu anakuchukia tofauti na vile ambavyo wewe unawaza?
Kama ananichukia is up to yeye, mimi simchukii mtu yoyote yani.
Imekaaje?
Kwanza nahisi chuki inapoteza vitu vingi kwa mtu ambaye mwenye chuki. Lakini mimi sina chuki.
Yes, alikuwa ni Rose Ndauka akifunguka kupitia Bantu TV kwenye MRC, ni kwa Ninja mmoja all the way kutoka MIGMOTZ.
Yeah.
Nipate Instagram natumia kama Crispin236, pia tufuate Bantu tunatumia Bantu TV, tufuate pia Facebook tunatumia Bantu Media. Mimi Ninja mmoja kwenye TV ni ile kinoko noko na nusu mambo kwa menda sawa tu. Tunasemaga tunaenda ulimwenguni lakini chafu lakini nyeupe, na slogan ambayo sisi tunaishi nayo always man.